Ni jamii inayopatikana katika kaunti za Pokot Magharibi, Baringo na Laikipia pamoja na maeneo ya mashariki ya Uganda. Jamii hii inajivunia ukwasi wa mila na tamaduni ambayo kulingana na wazee wa jamii hii imesaidia pakubwa watu kutoka jamii hiyo kutangamana na kuishi kwa amani.
Kuleta watu pamoja ili wakae wakijua kwamba ni watu ambaye wanashirikiana pamoja.
Kriket ni mojawapo ya sherehe adimu na nguzo muhimu kwa jamii ya Wapokot. Sherehe hii hufanywa wakati jamii ya Wapokot inapanga kufanya maamuzi makuu au kumtawaza kiongozi katika jamii au hata kuwalaani wanaotenda maovu katika jamii. Wazee wakongwe ndio huongoza matambiko na hakuna mwanamke anayeruhusiwa kukaribia.
Ni sherehe ambaye cricket inachinjwa ng'ombe na inaleta watu pamoja ili kujadiliana juu ya jambo moja fulani ambaye inasaidia jamii.
Lakini msimu huu wa kampeni za uchaguzi mkuu ujao, sherehe za kriket zimeonekana kutumiwa kutoa mwongozo na msimamo wa jamii ya Wapokot kuhusiana mwelekeo wa kisiasa, japo baadhi ya viongozi hawakubaliani na swala hili.
Ndio unaona wengine sasa wame misuse, wametumia vibaya mila zetu ama desturi zetu za zamani, utamaduni wetu, kama hiyo ya kuchinja ng'ombe kwa cricket. Anything can hurry, anaenda kuchinja ng'ombe na kusema mimi nimebarikiwa.
Yeah, kila community, lakini Wapokot tunasikia zaidi.
Na je, majina katika jamii ya Wapokot yana maana gani kwa mtoto anayezaliwa?
Sasa akapewa Chemongol. Mtu ya Chemongol hawezi fika mahali. Kwa hivyo hiyo ni jina ambaye anapewa mtu ambaye hawezi kufika mahali anatakikana. Lopeikirep ni mtu ambaye yeye peke yake huenda kuinda peke yake. Hiyo Lopeikirep ni mtu ambaye haandamani na mtu.
Tamaduni ambayo jamii ya Pokot imekuwa ikienzi kwa zaidi ya karne moja unusu kufikia sasa, na wazee hawa wameahidi kupokeza katika kizazi kijacho ili kuendeleza tamaduni hii. Collins Shitiabayi, Nipashe Wikendi, kutoka kaunti ya Pokot Magharibi.